Musalia Mudavadi, all protocols observed. Nataka kuchukua nafasi hii kwa ufupi, Your Excellency, because si siku ni yako na tumechukua muda mrefu, wananchi pia wanachoka. Sitachukua nafasi mrefu sana kwa kuongea. Leader of Majority wetu Kimani Ichung'wah na Leader of Majority wa Senate. Sisi kama jamii ya mkoa huu, mimi ndio chairman ya Western Region Parliamentary Caucus, na tumeongea wabunge wote kabla hii maneno, tukasema ya kwamba sisi hatutaingia kwa mambo ya maandamano, na nataka kushukuru nyinyi jamii yote ya Rift Valley na ya hapa Western Region ya kwamba mumetusikiza kama viongozi wenyu na mukae namna hiyo kangari. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Malulu Injendi. Hii rosari ya nafasi hii ya ukora si huyu ako, yani ni mtu wa haki, na mlifanya vizuri kuchagua yeye kama mbunge wetu katika mkoa huu. Na mheshimiwa, endelea kuombea sisi, hata vile mlinichagua mimi mliniona, yani nimesikia maneno ikiongewa hapa. Mheshimiwa gavana wetu wa jimbo la Bungoma ikiongelewa, na mimi ndio nilikuwa kwa hii serikali, wakaniweka pingo, wakanifunga, hawakutaka nikuwe kwa hii serikali, wakanitisha, wakanitoa. Sasa vitu ikiongelewa hapa, mi nasikia vibaya, kwa vile mimi ndio ningekuwa napokea hizo vitu, lakini mheshimiwa, uko kwa njia mzuri, makamu wa rais, umeanza mkuu yako sawa sawa, tembea ukitembea kila mahali. Tuko na viongozi hawa kina speaker na cabinet prime secretary, utembee na wao, tembea na hawa. Sisi pia kama wananchi wa mkoa huu tuko nyuma yenyu. Wewe na president mmefanya mengi katika taifa hili, na hii kura sisi, mimi ni mtu ya opposition na tulishindwa, lazima tuseme ukweli. Ruto alitangazwa kama mshindi na ni iko hivyo hivyo. Kama ni furuku angeleta wakati ule, na hii serikali iko miezi 6 tu, hamuchaendelea sana, na ile hata budget yenyu hamujaitumia, hamujaanza. Kwa hivyo ile budget iko ni ya Uhuru na Raila wakiwa kwa handshake. Kwa hivyo tupee hii serikali, naomba Raila apee hii serikali nafasi ili pia wajipange, tuone vile wanaendesha nchi hii kwa ustadi namna gani, na niko sure ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza itaenda kudeliver chini ya hawa viongozi wawili, na sisi kama jamii tuko ndani ya hii serikali, hata mimi niko ndani ya hii serikali, kwa vile tuko na one arm of government. Serikali hii Wetangula ako ndani kama speaker, serikali hii Musalia, Dr. Musalia Mudavadi ako ndani kama prime secretary, na sisi na mawaziri. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Western Region hatuna wasiwasi yoyote, tu support hii serikali kwa njia zote. Mheshimiwa President Ruto alijua Farouk huyu na ametembea naye kwa muda mrefu, na plani za Farouk hakuna mtu Kenya hii anaweza fikia, na ndio unaona president anamkwamia tu kwa mambo ya planning, mambo ya mobilization, mambo ya nini. Mheshimiwa Farouk, uendelee namna hiyo na hiyo heshima kwa rais wetu. Nafikiri kwa ajili ya masaa sitaongea mambo mengi, lakini nataka na naomba jamii zetu Counties tano, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Busia, Kakamega, sote 2027 tunapiga kura kwa kikapu kimoja, bila kusema ati wewe ni Maragoli, wewe ni Mteso, wewe ni Msabaot, wewe sijui ni Munyala. Sisi hiyo vitu ambaye hatutaki, ati mimi ni Bukusu, hapana. Tunataka tupige kura kama jamii ya mkoa ya Western Region, na tutaenda mbele, na hivyo tutafanya. Asanteni sana, Your Excellency, thank you for coming.
Basi kwa leo kuna wajumbe wafuatao hawakufika, lakini iko na ujumbe wao. Mheshimiwa Emmanuel Wangwe Navakholo amenipatia 30,000 kwa Farouk. Kuna Mheshimiwa Sloya Sabatia ametuma mwakilishi anayesimama tu aonekane. Sloya ametuma mwakilishi, yuko hapo hivyo. Kuna Mheshimiwa Naicca amenipatia mambo yake 80,000. Amesema Farouk ni rafiki wa ndani, ulimsaidia ile barabara ya Mumias Musanda, na akasema wewe na naibu wa rais